Na sisi Mamlaka ya Mawasiliano Ofisi ya Kanda ya Kaskazini tumeshiriki kwenye maonesho haya kwenye viwanja vya Nane Nane Temi hapa Njiro Arusha, na tungependa kuwakaribisha sana wananchi wote ambao wako Arusha na viunga vyake waweze kututembelea kwenye banda letu. Na kwa kweli kwa mwaka huu Mamlaka ya Mawasiliano tumejipanga vizuri. Sisi kwa kawaida tunajikita zaidi kwenye kutoa elimu. Sisi ni taasisi ya umma ambayo tunasimamia sekta ya mawasiliano, na mojawapo ya jukumu letu la msingi hususan kwenye maonesho kama haya ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali ya sekta yetu ya mawasiliano. Tunavyo vitabu ambavyo wananchi yumkini wengine wanavifahamu. Tuna hiki ambacho ni mkataba wetu wa huduma kwa mteja wa TCRA. Ndani yake kuna ahadi ambazo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumeziweka kwamba tunapowahudumia wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali ya sekta ya mawasiliano tunalenga kufanya nini na nini, na tumejiwekea viwango vya huduma ambazo tunazitoa hususani kwenye swala la upatikanaji wa leseni, kwenye malalamiko, endapo mwananchi ana malalamiko yoyote kuhusiana na huduma za mawasiliano, tumezungumza kwenye hiki kitabu na kujiwekea mkakati wa namna gani ya kuwahudumia wananchi wetu kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini pia tuna hiki kitabu ambacho kinaitwa Mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Ndani yake kuna taarifa mbalimbali kuhusu taasisi yetu. Wananchi watapata kufahamu taasisi yetu inafanya majukumu gani kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna kipengele kinachowahusu wao watumiaji wa huduma za mawasiliano, kipengele cha kufahamu haki na wajibu wao wanapotumia huduma mbalimbali za mawasiliano. Na hivi vitabu vyote ni bure, mwananchi akija akitembelea banda letu atavipata. Lakini zaidi ya hivi vitabu tuna taarifa nyingine muhimu ambazo tunapenda wananchi waweze kuzifahamu, hususan kwa kipindi tulichonacho. Tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na swala la urasimishaji wa laini za simu. Tunafahamu tumetoka kwenye hatua ya kusajili laini za simu, tumemaliza kwa mfumo wa alama za vidole, lakini sasa tunaingia kwenye hatua nyingine ya kurasimisha laini za simu ambazo mwananchi anahitaji kuzitumia. Kuna wale ambao yumkini wanahitaji kuwa na laini za ziada kwenye mtandao mmoja kwa ajili ya kuzitumia kwa matumizi mbalimbali. Na ukija hapa ukitutembelea kwenye banda letu, tutakupa maelezo, utaweza kufahamu ni namna gani unaweza kufanya ili kuweza kurasimisha laini zako za simu ili uweze kuzitumia kwa uhuru pasipokuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo ninawakaribisha sana watumishi wa Mamlaka ya Mawasiliano, tuko hapa, ni wachangamfu, tuko tayari kuwapokea na kuwahudumia.